Mtazamaji wa Aminifu TV, bado tupo katika kipindi cha Kwaresma, ndio tu Dominika ya tatu ya Kwaresma. Lakini kuna maswali mengi watu wamekuwa wakijiuliza, ndoa ya Kikristo Katoliki kwani inakuwa kuwaje? Kwani mbona wakati mwingine mtu anaweza kataka kufunga ndoa mseto, kuna taratibu, kuna maadili yake, na wengine anakuwa analalamika, mbona mtu akifunga ndoa labda katika dhehebu jingine, akija huku padri au nani anaweza kamnyima baraka. Sasa anaweza kamnyimaje baraka? Kwa au mtu akijitenga, labda kwa mfano ameamua kuhamia dhehebu jingine, alafu baadaye anaporudi asipofanyiwa ibada, huyu kwanza anatenda dhambi, kwa sababu lazima afanyiwe ibada maalum, akiri tena kanuni ya imani na kadhalika. Kuna mambo mengi ambayo yanaingia hapo, lakini yanaigusa familia moja kwa moja, vijana, watoto, hawa kina mama na kina baba kwa ujumla. Basi fatana na Aminifu TV iweze kusikia majibu, maswali na majibu mbalimbali yanayoulizwa katika kipindi cha Nyumba Aminifu, ambayo ni kipindi ambacho kinakuwepo kila Jumapili saa 12 jioni kupitia Tumaini TV. Hivyo basi utapata majibu ya kutosha na hakika na wewe unaweza kuridhika. Hebu fatana na Aminifu TV katika kipindi hiki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kupata matukio mengine mazuri, matukio yanayosisimua kama haya.
Sikiliza, sikiliza. Kwa hiyo sisi my problem ni kwamba
Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho unapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali hasa yanahusiana maisha ya ndoa, maisha ya familia. Karibu sana katika kipindi hiki. Ndani ya studio basi niko pamoja na wakufunzi ambao wako hapa vizuri kabisa kuweza kutuelimisha na kutufundisha mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na nyumba aminifu. Karibuni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nyumba aminifu, familia bora Basi mpenzi mtazamaji, karibu ujumuike pamoja nasi na tuanze kipindi chetu kwa sala.
Familia bora katika nyumba aminifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa mema yote unayotujalia kila siku. Tunazidi kuomba neema na baraka zako. Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza katika tafakari hii tunayoenda kuitimiza siku hii ya leo. Tunaomba uweze kuambatana nasi na ndugu zetu watazamaji waweze kufuatana nasi, kwani yote ni kwa neema, ili familia zetu ziweze kuwa na furaha, amani na upendo siku zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Familia bora Katika nyumba aminifu.
katika nyumba aminifu. Familia bora.
Haya ndivyo tulivyoanza. Basi tunakukaribisha sana mpenzi mtazamaji, na juma lililopita tulikuwa tunajibu baadhi ya maswali machache machache ambayo tuliweza kuyajibu, lakini mengine yalisalia. Kwa hivi leo tutaweza kuendelea pamoja na hayo maswali. Ilikuwa miongoni mwa maswali hayo kwamba kwa nini ndoa nyingi siku hizi zinavunjika. Nadhani tuliweza kulipatia jibu la swali hilo. Labda kwa leo Bwana Pasco pamoja na mama hapa tutaendelea tena, tutaweza kujibu maswali haya ambayo tumeyakuta hapa na machache ambayo tuliyapokea. Huyu anasema ni muhimu kwani asilimia kubwa ndoa ukikuta baba ana nia ya kuwa na familia, mama hana. Ni kwa sababu gani na je, nini cha kufanya? Yaani unakuta baba anataka kuwa na familia, labda anatamani Mwenyezi Mungu alete zawadi ya watoto, lakini mama hana. Na vivyo hivyo kwa baba inaenda.
Kwa hiyo anasema kuwa na familia kwa maana ya kuwa na watoto, kwa sababu
Watoto.
Wao tayari familia.
Ni kweli, unajua tunarudi pale pale kwenye mada ambayo tunaendelea nayo na ambayo ndio imeweza kuletea haya ya maswali. Tulikuwa tunatembea na msingi wa familia zetu, msingi wa nyumba zetu, lakini msingi wa kila wito ni Mungu mwenyewe. Sasa hata kama tunatamani kuwa na familia, tunatamani kuwa na nini, hivi huyu anayesema baba anataka, mama anataka, lakini hatazami nini wito wa wote kama wanandoa. Wito wa wote pia tuweze kuzaliana, na tumeumbwa punde kidogo tu karibu na Mungu. Sasa ule uumbaji ambao Mungu ametupa, nafasi ya uumbaji ambao Mungu ametupa, tunapaswa kuendelea nayo. Nimeingia kwenye maisha ya ndoa, Na sina changamoto yoyote, labda Mungu amenipa nafasi ya kuweza kupata mtoto. Kwa nini niizuie? Na ndio hapo tunapokuja vipindi vile vilivyopita, kipindi cha nyuma tulikuwa tunaongea kuhusu kuheshimu na kutunza uhai. Yawezekana huyu kwa njia moja au nyingine anadiriki pia kuvunja uhai kwa sababu hatamani kuwa na familia.
Mi naona ni eneo mojawapo la kurarua mioyo. Bado tuko kwenye kipindi cha Kwaresma.
Kweli kabisa.
Ni eneo mojawapo kwa kweli hapo inabidi kurarua moyo. Kadiri ya mafundisho rasmi ya kanisa, ukisoma kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1650 mpaka 1656, tunaona lengo mojawapo kwamba ndoa ipo kwa ajili ya nini? Ndoa ipo kwanza kwa ajili ya mafaa ya hawa wawili, mume na mke, lakini pili kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto. Kwa hiyo hilo ndio ambalo linatuunganisha. Lengo tuingie ubia na Mwenyezi Mungu, tuendeleze kazi ya uumbaji kama Mungu mwenyewe inavyompa. Kwa hiyo tunafuata mpango wa Mungu, na ndoa ya Kikristo Katoliki tunasema haifuati tu sheria ya kimungu, tunafuata pia sheria ya kanisa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni lazima tuone msingi kwanza wa ndoa ni umoja na kutovunjika, lakini pia ni kwa mafaa yetu, yani tu enjoy yetu raha yani.
Raha. Yaani pasi umeshataja hivi. Ngoja na mimi niongeze kidogo. Na mimi Selina naiona hivi. Kwa mfano hawa watu walikuwa wawili, sema walianzia kwenye uchumba.
Mfungahema, subiri nikwambie kitu.
Ngoja kidogo tu.
Hapa kuna mtu ananiambia mbona hatujawafahamu hao wataalamu wetu kwa mbali.
Tumevamia mada.
Unaona, hii ni kutokana na mambo mengi kwa kweli yako kwenye mambo ya nyumba aminifu na ndoa. Haya, basi niwape nafasi.
Yeah. Mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anthony Masiumo.
Mimi naitwa Lilia Sela Msiumo, mke wa Paul Crispin Mfungahema.
Na mimi naitwa Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Nami naitwa Melan John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Haya.
Haya, basi tuende moja kwa moja kwenye
Asante sana. Kumbe watazamaji wako makini sana. Asante sana.
Sana.
Kwa hiyo nitaka kusema hivi kwamba wameanzia kwenye uchumba alafu wakafunga ndoa. Na walivyofunga ndoa walienda mpaka altareni pale. Pale walikula ndio hicho nataka kusema hivi.
Na pale wakati wa kufungishwa kile kiapo kasema kwamba je, mko tayari kuwapokea? Ndio, ndio. Kumbe akifika ndani anaanzaje tena?
Unaona? Unaona? Ngoja basi.
Watoto.
Sasa ndio nataka nimalize huyu alitoka point yangu kwamba ndio pale kwenye kiapo. Kwa sababu mlisha hapa. Je, mtawapokea watu kama alivyosema? Unaona? Kwa hiyo kile kiapo lazima kukitekeleza. Sasa iweje wewe mama unagoma au iweje wewe baba unagoma kutekeleza kile kiapo ambacho mnatakiwa mkiishi kile kiapo kama alivyosema.
Kumbe pale huwa watu wanakuwa na mawenge, hawajui hata yale wanayoyatamka.
Anachokiapa, anachokitamka pale.
Na nakumbuka Mama Peter anasemaga sana kwamba wale inabidi hata tukiwafundisha mafundisho kule watafakari sana kile kiapo.
Kile kiapo. Yaani siku nyingine iwe ya kutafakari kiapo tu.
Neno kwa neno. Unaona?
Soma kiapo, maana siku ile saa nyingine wengine huwa wanasomewa.
Mimi wapewe wiki moja kabla ya
Hata mwaka, hata mwezi.
Kwa sababu hata sisi kwenye shirika letu la Radio Maria huwa tunapewa kiapo, unaenda unakisoma.
hata mwezi. Unakisoma ndio nakumbuka.
Ili utafakari vizuri, ufanye maamuzi mazuri.
Unaulizwa umekielewa? Bado unaambiwa kasome tena. Unakisoma afu mwisho sasa unakula ahadi.
Unachukua maamuzi.
Kwa hiyo na wale wangekuwa wanakisoma kwanza neno kwa neno. Unapotamka pale niko tayari ni nini?
Yaani itoke kweli moyoni.
Moyoni.
Kwa sababu
Kwa hiyo hata yule baba atakiwa amweleze mwenzake, amkumbushe kwamba mama, kwa nini unakataa? Unaona? Pengine kama alivyosema Melania, pengine ana changamoto. Alafu yule mtazamaji alituuliza ile swali hajatueleza kwamba labda ameshakuwa na watoto wengi sasa labda anaogopa kuongeza wengine au hawana kabisa au namna gani.
Kuongeza.
Yaani kuna scenario tofauti tofauti, kuna hali tofauti tofauti. Lakini yote kwa yote
labda mimi nafikiri tuchukulie tu hivi kwamba mmeingia kwenye ndoa, anasema bana, mimi mtoto sitaki, nataka kula raha sisi wenyewe.
Yeye amekuja kula raha.
na hiyo sio raha sana.
Hilo kwanza ukumbuke tunapoingia kwamba ndoa kwanza, ndoa ya Kikristo Katoliki ili iwe ndoa halali, imeandikwa kwamba ndoa baina ya wabatizo wawili, sawa, Mkatoliki na Mkatoliki, haiwezi kuwa halali isipofanyika sakramenti. Na ikishafanyika sakramenti, ina maana hawa wameunganishwa na Mungu na si wawili tena, bali mwili mmoja. Kwa hiyo maisha yao wataenda na umoja wa miili, umoja wa roho na umoja wa nafsi. Kwa hiyo wataambatana. Katika kuambatana huko, zao mojawapo linaweza kuwa watoto kama zawadi.
Yeah.
Mzaburi Sura ya 127 aya ya 3 inasema watoto ni zawadi.
Mm.
Kwa hiyo kumbe katika kuungana kwenu, kama kweli mmekubaliana na mnaambatana mwili, nafsi na roho, tunda mojawapo zao kama tunda la upendo ni watoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema hilo tunda la upendo lisiwepo, maana na upendo unauondoa sasa. Kwa hiyo hilo ni tatizo, ni kutoelewa maana ya ndoa, na hili lirudi kwenye mafundisho msingi, watu wapate mafundisho waelewe hiyo ndoa, ili wakiingia huku wasije kuanza kuleta masharti ambayo sasa inakuwa sio.
Mm.
Sasa Pasco, tuongeze hapo samani kidogo.
Mhm. Tujibu swali lingine.
Wengine sio kwamba ni mtoto mmoja au wawili tu, wengine hawataki kuwa na watoto wengi. Na hiyo hata leo kule Pugu tulielezwa na baba hivyo hivyo kwamba sasa hivi nyinyi Wakristo mnastahili kwamba mtoto mmoja au wawili na hamna changamoto yoyote. Sasa hatujui mna matatizo gani. Alafu akasema neno moja kali sana, akasema nyinyi sasa hivi mnazaa nyumba, mnazaa magari, unaona? Yaani watu hawataki tena kuzaa watoto.
Kuzaa watoto.
Sasa sijui tunaweza kuunganisha na hiyo.
Eh,
Unaona kwamba yule pengine hataki kabisa kuzaa watoto, lakini mtu mwingine namba ya watoto kwamba mimi nitakuwa na watoto wangu tu basi, sitaki tena watoto wengine, sitaki vurugu, nataka kula raha, si kufanyaje kufanyaje kufanyaje.
nataka mali tu.
Kumbe lazima tuangalie na hiyo.
Lakini kama ni mali ziongezeke tu.
Ehe, unaona eh?
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kuunganisha na hiyo.
Sawa, labda tunaweza kwenda na swali jingine.
Yeah.
Haya, huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele
Milele amina.
Milele.
amina.
Je, nifanyeje ili nifikie adhimisho la sakramenti ya ndoa? Nipo kwenye mahusiano na binti wa mtu, lakini bado hatujafanikiwa kuchumbiana na wazazi wake wanataka kuniona kwanza.
Huyu anasema yuko kwenye mahusiano, ni
Yaani rafiki.
Yaani bado labda hajajitambulisha
rafiki.
Yuko rafiki
kwao.
Ni rafiki.
kwao.
Ehe, ni rafiki.
Sasa wazazi wa mwenzie wanataka kumuona.
Huyu ni mwanaume anayesema hivyo.
Ni sahihi?
Mwanaume.
Alright. Ni safi kabisa. Hiyo safi.
Safi kabisa.
Lakini anapaswa kupiga hatua
Kwenye kitabu cha Urafiki na Uchumba Mwema katika Nyumba Aminifu, ukitaka unaweza kukipata, kimeeleza kwamba kwanza kuna urafiki mwema.
Mm. Mm. Yeah.
Huwezi kusema mahusiano.
Mm.
Mahusiano yanakuwa kama na ukakasi kidogo.
Mm.
Je, ni marafiki? Urafiki mwema ni urafiki huu wa kutakiana mema, ni urafiki wa kumwona mwenzako anastawi kimwili, anastawi kiroho, anastawi, yani anaishi katika maisha ya neema ya utakaso, anaishi usafi wa moyo na kadhalika. Huu ni rafiki yako na unamsisitiza baki hapo, ili kama mmeitwa kwa wito wa ndoa, ndio mtapiga hatua urafiki kwenda kwenye uchumba.
Mm. Mm. Basi.
Na huko kwenda kwenye uchumba pana taratibu zake. Kuna mila na desturi njema, na kuna uchumba ambao mnakwenda sasa, mnaanza kusali, ni kipindi kitakatifu, eh?
na kwa wazazi.
Kwa hiyo tunasisitiza mambo ya utakatifu, kipindi cha kitakatifu ambacho kuweka kuwa karibu na Mungu, kukaa miguuni kwa Yesu, ili uweze kujua kama kweli huyu anafaa kuwa mke
Kuendea ndoa.
Mm.
au kuwa mume, kwa sababu mume mwema na mke mwema.
Anatoka kwa Mungu na mke mwema anatoka kwa Mungu.
Kitabu cha Mithali sura ya 18 aya 22 au kitabu cha Mithali sura ya 19 aya ya 14. Kwa hiyo kumbe unazidi kumuuliza, hasa ukisema nimeshakuwa na mahusiano sasa wananiambia nikajitambulisha kule. Ina maana tayari umeshajua huyu ndo anafaa kuwa mke.
Na yawezekana kuna tungo tata hapo.
Umeona?
Ameshakuwa na mahusiano, je, anaishi naye kinyumba? Na ndio maana ukute wazazi wanamwambia huyu binti mlete ajitambulishe, kwa sababu kukaa naye tu kuwa na mahusiano huko haitoshi,
Umeona?
Alafu siku
tunataka upate baraka.
hizi huu msemo upo kweli, mimi niko kwenye mahusiano. Sasa unauliza wako kwenye mahusiano hii maana yake
Mm.
Mimi nafikiri wanajaribu tu kuliweka
nini? Yaani
Kulifumba.
lionekane rahisi, lakini inawezekana labda kwamba mimi kwa mimi na mahusiano ya kindoa bila ndoa. Kwa hiyo ina maana nina fursa ya kuzini.
Mambo mazito haya.
Manake kama nina uhusiano wa kindoa nje ya ndoa, manake unaelewa?
tunaweza kusema ni mzinzi sugu.
Exactly.
Inakuwa ni uzinzi.
Na inarudi ile ile kwenye Mithali 6 aya Mithali sura ya 6 aya ya 32, azinie na mwanamke, kwa sababu tunachohamasishwa ni kwenda kubariki ndoa. Kwa hiyo azinie na mwanamke au azinie na mwanamume ni mzinzi sugu, na ukiendelea mbele anakwambia kabisa hana akili.
Mm.
Na hapo tuzungumzie swala la watu kuwa na hofu ya kwenda kuwatambulisha rafiki zao majumbani.
Majumbani.
Na wanakuwa na hofu kwa sababu huwa wanaanza mahusiano yale ya kindoa.
Kabla
Ya kindoa.
Kwa nini unakuwa na hofu? Rafiki, hivi rafiki kuna shida gani?
Rafiki una shida gani?
Kwenda kumtambulisha nyumbani kwenu, rafiki kuna shida gani? Unapoanza kuwa na shida hapo ndo kuna utata. Na watu wengi sana wana tabia hiyo, ndio maana hata tukiwa tunaongea na vijana tunawaambia kama una rafiki Mwende mpaka kwao na wewe uende kwenu, yani aje kwenu uende kwao ili mfahamiane zile familia, mfahamiane kabla sasa hamjaanza kufikiria sasa huyu anafaa kuwa, kuliko kuanza kupeana hizo. Ukimuuliza mtu rafiki yako tatambulisha wangapi sasa? Marafiki kwani kuna shida gani? Mimi nitatambulisha, maana ukiongea na vijana utasikia
Maana ungesema mchumba ndio ungerudi kwenye hiyo kauli, nitatambulisha wachumba wangu.
utasikia mama, kwani nitatambulisha wangapi? Si marafiki tu jamani, kwani kuna shida gani? Uchumba ndo kitu kingine, wanasema leo barua imeletwa ya huyu, kesho barua ya huyu.
Kesho.
Lakini urafiki hamna shida, kwa sababu pale ndo mnafahamiana vizuri zaidi.
Kwa hiyo kama kuna urafiki mbaya, sawa, na mahusiano mabaya ambayo pengine yanapelekea kwenye dhambi, yanaondoa ule upendo wa kimungu, Maanake upendo wa kimungu kadiri ya Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya kwanza mpaka ya 13, ile aya ya 4 mpaka ya 8 anasema huu upendo ambao haufurahii maovu, upendo haujivunii au haujisifii kutenda mabaya, na mambo mengine kama hayo.
Mm. Mm.
Upendo hautakabali na mambo kama. Kwa hiyo kama upendo wa namna hiyo kama anavyosema hapa Sera, sasa kuna shida gani? Ukija kusema hao ni rafiki zangu hata kama wewe wanne, si ndio? Si rafiki.
Kwa hiyo sasa kwa kumuongoza yule aliyeuliza swali ni kwamba yule msichana aliyosema kwamba sasa anasema anataka mpeleke mwenzake
Uliza swali
Kwa
kwa
kwao.
wazazi.
kwao.
Kwa hiyo yule mvulana ndo analalamika kwamba mwenzake
Wazazi wake wanataka wamuone
Anaomba
anataka anaomba aende. Kwa hiyo kwanza mimi nasema kwamba yule kama yule dada au yule msichana akazie uze ule kwamba yule bwana lazima aende nyumbani kwa wazazi wake wakaonane kule, na yeye vile vile msichana yule aende kwa wazazi wa yule kijana, asije akaolewa na mtu ambaye hamjui au asije akafanya urafiki na mtu ambaye
Kwa wazazi. Sasa
uchumba na mtu amjui,
hamjui. Kwa hiyo msimamo wake ni sahihi kabisa kwamba huyu lazima aende kwa wazazi wake akawaone, hata kama wako kijijini popote pale, sije mjini hapa akampiga fix na nini na nini, aende akaone wazazi wake kwamba wazazi wangu, huyu ni rafiki yangu fulani fulani, wazazi wake ni fulani fulani fulani, yani utambulisho ule ambao unatosheleza kabisa, na yeye aondoke pale aende kwa mwenzake kwamba na wazazi wake wako wapi hawa. Kwa hiyo wazazi wajue kwamba hawa vijana wao wako kwenye mahusiano haya aliyosema.
Na hilo po labda tu kuliweka vizuri zaidi, inawezekana huyu msichana ameshaona huyu sasa anaenda zaidi ya urafiki.
Eh,
Kwa hiyo anamwambia kama ni zaidi bwana, twende kwa wazazi.
yes. Yeah.
Maana hivi hivi tu urafiki tu isingekuwa shida. Lakini naona sasa unaenda zaidi. Kwa hiyo hili sasa, kwa sababu inawezekana linatupeleka sasa labda kuwa na mahusiano ya kindoa. Kwa hiyo hili tuwatambulishe, tutambue wazazi, kama tuweze kiwezekana tubarikiwe, tuishi kama mume na mke.
Sawa sawa kabisa. Yeah.
Naam.
Kwa hiyo yuko sahihi.
Haya jamani wapendwa, tuangalie tena swali lingine. Nasema naitwa Krelia Mwembeha kutoka kigango cha Mtili, jimbo jipya la Mafinga. Nina mwanaume, yeye anasali TAG na mimi nasali Roman, na pia nataka nibariki ndoa, nifanyeje?
Aha, kwanza swali lake zuri kabisa ni swala la kichungaji.
Yeah.
Kwanza nenda moja kwa moja kwa baba paroko mweleze, ili baba paroko anaweza kamuita huyo rafiki yako, huyo wa TAG, halafu mkaelimishwa, kwa sababu hapa inakuwa ni Mkatoliki na mtu wa dhehebu jingine.
Sawa sawa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kadiri ya sheria ya kanisa, kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni namba 1153 mpaka 1158 tutasikia kwamba pana taratibu za ndoa ya mseto.
Nyingine sawa sawa.
Na hili Mtume Paulo waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 13 mpaka 18 ameeleza pia kwamba kama huyu yuko tayari muweze kuishi kufunga ndoa mkaishi vizuri, usimwache, fuata taratibu. Kwa hiyo ndio maana taratibu, kwa sababu swala la kichungaji, muone baba paroko, mtapata utaratibu wote.
Yeah. Lakini kwa upande mwingine Pasco, huyu tunamjibia huyu, lakini kwa wale ambao ndio wanataka kuingia kwenye mahusiano, ni vizuri ukafata mstari, kwa sababu we kama Mkristo Mkatoliki, kwa nini usimtafute Mkatoliki kama wanavyosemaga Mama Kita? Yaani wako wengi kweli, yaani kusudi yani kuondoana na maswali kama
Wako wengi.
Kupunguzia hayo maswali.
haya. Kwa sababu kama unampata Mkatoliki mwenzako ni kitu cha mara moja tu, wala hakina maswali kwamba nifanyeje nifanyeje, inakuwa ni rahisi.
Kinakuwa ni rahisi.
Unaona eh?
Na hilo mimi nafikiri unaweza kukuta anasema sasa mimi Wakatoliki siwaoni, siwapati.
Yeah.
Ni kwa sababu inawezekana hashikamani, hashirikiani, hayuko, tunasema hashiriki kikamilifu katika masuala mbalimbali ya Kikatoliki.
Yeah.
Kwa sababu wewe kwenye viwawa hauko, sijui kwenye redio ya Maria haumo, sijui kwenye wawawata haupo,
Mm. Mm. Mm.
Kwenye kwaya.
Mm.
kwenye kwaya haupo, sijui nini viwawa, sijui nani vyama mbalimbali, wewe haumo.
Mm.
Kwa hiyo utawaona wapi?
Mm.
Na pengine kwenye jumuiya huendi, kanisani kwenyewe huendi.
Utaona wapi? Wengi ndio. Ndio.
Kwa hiyo utakuwa unakutana na hao wa huko.
Mm. Mm.
Sheria ya kanisa namba 1124 na kuendelea inatukumbusha kwamba kuna hao wa nyumbani mwenu, unawakosaje?
Mm. Eh.
Kama wewe unashiriki jumuiya, uko kwenye kwaya, uko kwenye nini, makongamano, utakutana nao tu.
Lazima utakutana nao. Tupokee simu hapa. Halo,
Halo.
tumsifu Yesu Kristo.
Halo.
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Eh?
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba, karibu. Una swali na unapiga simu kutoka wapi?
Naishi nagombea namba.
Haya, asante dada. Haya, huyu ambaye alikuwa ameuliza hili swali linafanana la mwingine hapa, anasema tumsifu Yesu Kristo.
Ndio.
Je, kwa misingi ya Kristo ni sahihi ya Kikristo ni sahihi wanandoa kutalakiana na ni haki kumzuia kuoa au kuolewa kijana aliyempata mchumba nje ya dhehebu lake?
Milele amina.
Kwanza la kwanza anasema ni sahihi kutalakiana?
Si sahihi.
Si sahihi.
Hii ndio jibu la moja kwa moja. Sio sahihi. Watu mmeshaenda kufunga ndoa, si sahihi.
Sio sahihi. Kwa sababu msingi wa ndoa ya Kikristo Katoliki ni umoja na kutovunjika.
Kuachana.
Sheria ya Kanisa namba 1055 kifungu cha kwanza na cha pili na 1056.
Umoja na kutokuvunjika.
Na kutovunjika yeye. Kwa hiyo kwa sababu ni mpango wa Mungu, anasema aliounganisha Mungu mwanadamu asite.
Mwanadamu.
Lakini mkijiunganisha wenyewe ndio ni rahisi tu kuvunjika.
Aha. Haya, tumsikilize huyu pia. Halo. Nadhani
Sasa yule alisema ni sahihi kutaliki. Alafu lingine yule akasemaje?
lingine amesema hivi, ni sahihi, ni haki kumzuia kuoa au kuolewa kijana aliyepata mchumba wa dhehebu lingine. Labda kabla hatuja
Ni haki, inategemea. Inategemea ni haki kama kwa mfano sheria ya kanisa namba 1155 inasema Baba Askofu kwanza ndio pekee anayeruhusu ndoa mseto.
labda Pasco, mimi nafikiri tuliweke ili pause kwanza ili swali, halafu tuende mapumziko.
Ndio.
Tutakaporejea tutajibu kwa urefu.
Sawa, sawa, sawa.
Na mpenzi mtazamaji, endelea kutazama Television Tumaini, kipindi ni Nyumba Aminifu. Tunapata mapumziko na baadaye tutaendelea. Mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa tunaendelea. Kumbuka tu unatazama kipindi cha Nyumba Aminifu, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kujifunza na kuweza kuimarisha ndoa yako au kuinua kiwango cha ndoa yako, basi ikawa ni ndoa yenye uaminifu, ndoa yenye furaha. Tulikuwa tunajibu swali hapa la ndugu yetu, ingawaji hakutuambia jina, lakini anasema hii swali la kwanza tayari anasema, na ni haki kumzuia kuoa au kuolewa kijana aliyepata mchumba nje ya dhehebu lake? Hapo ndipo tulikuwa tunauliza swali na mimi na Pasco ulikuwa unajibu.
Na nilisema iko pande zote mbili. Kwanza ni haki, inategemea haki anatoa nani. Kadiri ya Kanisa Katoliki, sheria ya, kwa sababu tunafuata sheria ya kimungu na sheria ya kanisa. Kadiri ya sheria ya kanisa, askofu ndio anayeruhusu au kutoruhusu ndoa mseto kufungwa. Sasa kwa nini asiruhusu? Sheria ya kanisa namba 1154 mpaka 1155 anasema askofu akiona kuna hatari ya imani kupotezwa ya huyu Mkatoliki anaweza asiruhusu. Kwa hiyo kwanza ujue kwamba kuna kuruhusiwa na kutoruhusiwa. Unaona kwa nini? Sawa, imeandikwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 7 aya 13 hadi ya 18 kwamba endapo mwanaume ana mwanamke asiyeamini naye yuko tayari kuishi naye, asimwache, waendelee, wafuate taratibu, anaweza kufunga ndoa, kwa sababu huyu atamtakasa huyu asiyeamini au huyu wa dhehebu jingine. Na kama mwanamke ana mwanaume asiyeamini naye yuko tayari kuishi naye, anasema asimwache, wafuate taratibu, anaweza kufungasha, kwa sababu huyu mwanamke ndio atakayemtakasa huyu mwanaume. Sasa askofu ndio anayeangalia, wewe uwezo wa kumtakasa huyu unao, ikiwa tu imani yako mwenyewe tu pengine umeshindwa kuisimamia. Kwa hiyo ina maana ukienda kule utajikuta umechakachuliwa, umekwisha kabisa na ukapotelea huko. Kwa hiyo askofu anaweza akakataza akasema hii ndoa isifungwe. Na ndio maana labda hapo hapo kama angalizo, msichana yeyote, mwanaume yeyote, ukiwa uko kwenye mahusiano na mtu wa dhehebu jingine, kimbilia kwa paroko kwamba bwana, mimi huyu ni wa dhehebu jingine, hebu nisaidie, ili upate utaratibu mapema, kwa sababu ukikimbilia kuishi kama suria na mtu wa dhehebu jingine, Mkaja mara mmepata labda na watoto na nini, matokeo yake ina maana utakuwa unalazimisha uolewe au umuoe huyo wa dhehebu jingine, wakati pengine askofu angekwambia hapana. Kwa hiyo tuangalie hilo, tusikimbilie maisha ya suria katika hali hiyo.
Haya, huyu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Je, kuishi na mwanamke au mwanaume bila ndoa? Wacha tupokee simu kwanza hapa, ndugu yetu alipiga muda mrefu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwanamke au mwanaume bila ndoa.
Halo mtazamaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Halo,
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, habari.
Salama, labda upunguze sauti ya TV yako ili tuweze kuwasiliana vema.
Milele amina, habari.
Nzuri, uliza swali lako.
Sawa, nilikuwa nauliza hivi, kuna umuhimu wa kuishi na mwanaume au mwanamke ambaye hawataki kufunga ndoa, au ni vizuri mtu akawa single mother au single father?
Na mwenzetu unapiga simu kutoka wapi?
Mimi napiga simu kutoka Kagera.
Kagera. Haya, ni nani vile?
Naitwa Neema.
Mirema?
Neema.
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 Neema, asante sana Neema.
Naitwa Neema. Ndio.
Basi endelea kufuatilia jibu hilo.
Haya.
Asante. Kwanza, hairuhusiwi kuishi uzinzi, kwa sababu kama utaishi na mwanaume au mwanamke bila kufunga ndoa au hataki kufunga ndoa,
Tupokee simu nyingine.
sawa.
Halo? Halo? Haya, endelea.
Kwa sababu kuishi bila kufunga ndoa au kuwa na mtu ambaye hataki kufunga ndoa, anataka muendelee tu labda pengine kuchezeana, hapo anataka muendelee kuishi dhambi. Majibu mazuri ni ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Injili ya Marko sura ya 9 aya 42 hadi 45 au 42 mpaka 47. Anasema ukigundua hata mkono wako mwenyewe unakusababisha kutenda dhambi, Yesu hajasema kupepesa macho, anasema kata, tupa kule. Bora uingie mbinguni na kigutu cha mkono umekikata kwa sababu kinakusababisha utende dhambi. Kwa hiyo hata ukiwa kwenye mahusiano ambayo unaona ni ya dhambi, bora kata hayo mahusiano yanayokusababisha utende dhambi, ni bora ukabaki hivyo single. Lakini amesema single mother.
Mada.
Single mother maana yake umezaa afu unaishi peke yako. Na huyo mtoto malezi ni baba na mama. Kwa hiyo usizae tu kasema nitaishi mwenyewe, maana hiyo na yenyewe ni mbinu ya kuua familia. Mtoto anahitaji malezi ya baba na mama ili aweze kubalance, kuweza kusikia ya baba, kusikia na ya mama, akue katika uwiano unaotakiwa.
Lakini kwa sasa hivi pia tunaona wakina single mother wamekuwa wengi sana. Hii pia mtatusaidiaje nyinyi wataalamu wetu?
Yaani hapo swali lake mimi nilivyoelewa ni kwamba yani yeye amekaa na mwanaume wakazaa watoto mmoja au wawili, baadaye kutokana na mahusiano haya anamwambia bwana tufunge ndoa, mwenza hataki.
Hataki.
Sasa alivyokataa yeye katoka kule kwamba afadhali niishi kama single mother au yule aishi kama you know kitu cha namna hiyo. Ndio hapo anasema kwamba
Ina maana kwamba anapotoka kwenye yale mahusiano, anapokaa nje, aishi katika kutunza usafi wa moyo.
Exactly.
Akiweza kukaa kwa kutunza usafi wa moyo, inawezekana. Lakini sio atoke ajiite single mother, aendelee kushika huku na kule. Hiyo haitakiwi.
Mimi naomba nilisemee na kundi la tatu.
Lakini bado
Wako anasema kabisa mimi siolewi, mimi
Ndio hicho ndio maana anasemaje?
kuna mwingine anasema anatakuwa single
siolewi, sifanye nini, nitakuwa single mother. Hilo kundi.
Sasa single mother anazaa na nani?
Huyu ameishi na mtu.
Hilo ni tumeeleweka.
Tunahamasisha mtu abariki ndoa.
Hilo linaeleweka.
Yeah.
Sasa akitoka abaki akitunza usafi wa moyo, asidangidaki kama huyo mwingine anayesema mimi nataka nizae lakini niwe single mother.
Sasa ndio tunasema kuna kundi la tatu hawataki kabisa kuolewa, anasema mimi nitakuwa single mother, nitaolewa, nitazaa na mwanaume yeyote, afu nitatunza mtoto wangu. Ni dhambi. Ina maana wewe unapanga kabisa nje ya mpango wa Mungu ambao kwamba mtoto ni zawadi inayotokana na tunda la upendo kati yenu mme na mke ambao mmeamua kuishi pamoja. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi nataka tazaa tu na yeyote afu nitakuwa single mother, ni sawa na mwanaume nitazaa tu nitakuwa single father.
Na yote hayo.
Yaani kuna kauli mbili tofauti. Anayeamua, yani anaye nia kabisa kwamba nataka nizae lakini nilee mtoto wangu tu, ndio hiyo nasema bado ataendelea kupapasa papasa kwingine. Hiyo sio sawa, ni dhambi.
Lakini huyu ambaye kama huyu anaishi kwenye uzinzi sugu anapaswa kutoka na akae pembeni akiendelea kutunza usafi wa moyo na kumuomba Mungu amtafutie aliye wa kwake ili afunge ndoa, abariki katika safari yake ya maisha, lakini si kusema akae nje na kuendelea kusikilizia kwa kudakadaka pembeni.
Na hiyo hapo nitaka kusisitiza hivyo hivyo alivyosema Melania hapo kwamba sasa atulie, amuombe Mungu kwamba Mungu, nilikosea kumpata yule XY, sasa hivi nipe the right person, mtu kabisa ambaye mwanaume sahihi, nifunge naye ndoa.
Tungepokea na simu
Atulie, atamkuta una mtoto ngapi? Mmoja. Bwana, twende tukafunge ndoa. Wafunge ndoa, wawe na maisha mazuri. Yule wa kwanza amtupie mbali kabisa, ndio kama alivyosema Pato, yule amkate kabisa mkono, amtupie baharini.
Na yote hayo ni ubatili. Yaani tunachowaasa.
Ngoja nipokee simu dada. Tumsifu Yesu Kristo.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Karibu.
Robert na simu kutoka parokia ya Yakobo Mkuu Mtume Mbande.
Karibu, tunakusikiliza.
Asante. Mimi binafsi niseme mmeponya ndoa yangu. Nilikuwa mlevi mlevi ya kutosha.
Tunamshukuru Mungu, asante.
Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kweli. Kwanza na nimshukuru sana brother Paul hapo namna anavyotupa nukuu, kwa sababu hizo reference hizo zinatufanya kwa kweli turudi. Kwa kweli binafsi, pamoja na yote niseme nawapongeze, lakini niwashukuru sana. Kuna kipindi tulikuwa na baba yetu mara nyingi anajitambulisha kama mstaafu hapo. Kwa kweli tunawashukuru, tunashiba. Na mimi mara nyingi kila inapofika saa 12 sitoki kwenye TV. Kwa hiyo niwapongeze, asanteni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda.
Amina, tunashukuru.
Haya, asante. Tupokee simu nyingine. Halo. Halo.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu, tunazungumza na nani, uko wapi?
Naongea na Richard ambaye niko parokia Kumalo, jimbo la Mwanza.
Karibu, tunakusikiliza Richard.
Nilitaka kujua kuna utofauti gani, nisaidie hapo, tofauti kati ya single mother na single father. Maanake hapo kuna utata, kuna watu wanakuwa na tafsiri tofauti.
Wanatafsirije wenyewe?
Maanake ukisema kwamba kubainisha kwamba single father ni yule au single mother ni yule aliyekuwa kwenye ndoa wakaachana, aidha ni wale ambao wanaendelea kuzaa tu wakiwa wanaogopa kuingia kwenye ndoa. Maanake kuna watu kuna wengine wanajiita single mother, single father wakiwa nje tu hawajawahi kuingia kwenye ndoa. Sasa na hiyo jambo linahamasisha sana swala la kukiuka maadili. Hebu naomba msaada wa ufafanuzi hapo niweze kuelewa.
Asante Richard. Haya, karibu.
Asante sana.
Haya, shukrani. Laini hii hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Haya, tuende na Richard kwanza swali lake.
Asante.
Aha. Halo.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Halo.
Halo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunazungumza na nani?
Halo.
Ndiyo, tunazungumza na nani uko?
Milele amina. Unazungumza na Mary kutoka Mwanza.
Karibu Mary.
Asante. Nilikuwa nauliza.
Ndio.
Asante.
Labda ungezima sauti ya TV yako ili uweze kutusikia moja kwa moja.
Hawa, kwa nini kanisa linakataa kutoa baraka?
Ehe.
Linakataa kutoa baraka kwa binti Mkatoliki anayeolewa na dhehebu lingine. Halo?
Haya, asante, tumekusikia.
Sawa, tumekusikia. Tutalijibu, endelea kusikiliza.
Wamekusikia. Haya, pengine tujibu hayo. Tumekusikia, asante.
Labda tuanze na huyu amesema single father na single mother.
Mm.
Kuishi single kama mfiwa ni vitu viwili tofauti kabisa na huyu anayeishi single kwamba ni mjane. Ndio maana haitwi single mother, anaitwa ni mama mjane na baba mgane. Huyo ambaye mwenzake amefariki kabaki yeye. Na kuna wagane na wajane kweli kweli na wajane ambao sio wajane kweli kweli. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 10 anasema wako ambao ni wajane kweli kweli, wako wengine sio wajane kweli kweli. Ambao sio wajane kweli kweli ni hao ambao bado wana nafasi, wanaweza kuolewa, kwa sababu baada ya kifo cha mwenza maana yake ile sheria haikufungi tena, kama tunaposoma waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 6. Kwa hiyo huyu kama mwenzako ametangulia mbele za haki, wewe unakuwa huru, unaweza kuolewa tena na unaweza kuoa tena kama ni mwanaume. Kwa hiyo ndio maana hawa anaweza kusema mimi nitaishi mwenyewe na watoto wangu, mwenzangu ametangulia, niishi tu kitakatifu na kadhalika. Huyo akasema anaishi maisha kama single, lakini yeye ni mjane. Wale unaweza kusimpeleke huko, ni mjane, huyu ni mgane. Lakini inaweza kafika wakati akatamani kuolewa. Ndio maana Mtume Paulo anasema wa hivi kama ikiwa ni vipi aolewe, kwa sababu anaweza kawaka tamaa akaleta shida. Lakini kundi hili la pili, wako wale ambao wanasema kwamba nitazaa tu, sitaki kuolewa wala sitaki kuoa. Akasema mimi nitakuwa single father, yani nazaa.
Hapo ujue hapo kuna shida ya afya ya akili.
Kuna shida afya ya akili.
Kuna shida ambayo ilisababisha mpaka yeye akaanza kuwaza haya mambo ya hatari.
Ndio.
Kwamba labda ameogopa, alishapata sonona. Yaani kuna vitu sio bure, kwa sababu sio hali ya kawaida. Utaratibu umewekwa huu.
Baba na mama.
Wewe baba na mama, watu wanawafungisha ndoa, mnaanza kuishi, mnamsaidia Mungu katika swala la uumbaji. Sasa wewe unaanza kusema tu mimi peke yangu, naenda peke yangu. Huyu kuna kitu sio kawaida.
Hawa wengine wanasingizia.
Na kitu kingine ndio maana huyu anasema siku hizi. Kwa sababu siku hizi kuna samahani kwa kusema hivyo akina mama.
Ni kweli.
Hapa wamesema wote wote.
Kuna akina mimi nasema naanza na akina mama.
Amesema single father na single mother. Okay.
No, mimi naanza na akina mama.
Sawa, karibu.
Sasa samahani ya nini?
Kwamba si ndio nasema samahani.
Wewe.
Hawa kwa sababu kuna wengine atawamuzi yeye pengine haielewi. Kwamba mtu labda kasoma vizuri, ana kazi nzuri, hana hofu kwamba sihitaji mwanaume kukaa naye hapa atanisumbua na nini na nini, mimi natafuta watoto wangu.
Usimjaji, mchokozi.
Na watoto wangu wawili watatu, tena napanga kabisa nione msichana mmoja na mvulana mmoja basi. Mimi ni single mother. Anajipangia hivyo. Au mwingine sasa single mother huyu anazaa na nani? Hii ni tunaweka alama ya kuuliza.
Anaanza kutafuta mbegu kwa watu.
Unaona?
Anaweza akatafuta mwanaume yeyote, au wenzetu wame advance.
Alafu
Anaweza akaamua kwenda kununua, kwa sababu zinauzwa madukani kama mbegu za bilinganya, kama mbegu za nyanya, za matikiti maji. Anafika anaangalia pale, anasema yeye huyu. Kwa hiyo anachukua hizo mbegu, anaenda kutafuta daktari wake na mwanasheria wake, anaenda, zikifika siku ya kilele anapandikiza, anapata hiyo mimba, na lile karatasi lile la zile mbegu analitupa kule, yani hata hamjui yeye ni single mother. Sasa ni dhambi.
Kwa sababu hapa shida kubwa ni malezi ya watoto wale.
Kwa sababu kwanza unaanza
Yeah.
Na tunaona kwamba hata hawa wanaopandikiza au hata hawa ambao wanasema tu ngoja nitafute tu mtoto kwa kutafuta mwanamume fulani niweke, ule uhusiano wao pia mzuri na watoto unakuwa sio mzuri sana, kwa sababu mtoto kuna kitu ambacho anakikosa. Malezi ni ya watu wawili. Kama ni mtoto wa kiume anahitaji pia kusikia sauti ya baba, lakini kama ni mtoto wa kike atasikia sauti ya mama, lakini kuna ziada ya baba lazima ataitaka. Kwa hiyo anayesema nakuwa single mother lakini watoto wako pale anawalea, ni malezi ya ubinafsi. Na ndio maana tunalea watoto wengine ambao wanakuwa na chuki na visasi. Ni kwa sababu yawezekana kuna roho ambayo nyingine angetulizwa na mtu mwingine haipo. Kwa hiyo tunatengeneza vitu au tunatengeneza mabomu kupitia sisi wenyewe, ambacho tunasema ni dhambi.
Na wale masingle mother wengine wengi sana hawataki hata kueleza watoto wale kwamba baba zao wako wapi. Babake anaweza kuwepo kabisa hapa duniani, lakini anasema baba kisha kufa. Je, huyu baba hana ndugu zake? Na hata ile sane jina la ukoo anampa jina la ukoo wa kwake.
Ana hata kina mjomba, kina shangazi wa upande wake.
Kwa hiyo anamkata kabisa mahusiano na upande mwingine. Kwa hiyo ndio tatizo.
Kwa hiyo ni ubinafsi mkubwa.
Ndio maana mimi nilianza sasa sio mimi nimeanza upande wa kina mama.
Zungumzia na father sasa.
Sasa nyinyi kina mama zungumzeni upande wa kina baba.
Halikadhalika na wakina baba ni hiyo hiyo, kwamba Ni sehemu ya ubinafsi.
Yeah. Mm.
Baba amempata mwanamke huko, amemzalisha, amechukua watoto anawalea. Anavyowalea tena ukiangalia bado ataendelea kurandaranda kwingine, wale watoto walionao inarudi pale pale, still wanataka bado matunzo kutoka kwa mama.
Yeah. Mm.
Ile sauti ya mama haipo na malezi ya mama yana umuhimu wake. Kwa hiyo kama amewaweka mbali na malezi ya mama, hata akamchukua akampeleka kwa bibi yake, bado ni mama wako yeye, yani ni mama wa baba, lakini si mama wa wale watoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uhalisia wa ile bondi ya wazazi wenyewe husika iko pale pale, inahitajika. Kwa hiyo kuna umuhimu wa malezi ya pamoja, baba na mama wabariki ndoa yao ili waweze kuwalea watoto katika njia ipasayo.
Bila kusahau uchungu wa mwana aujuae mzazi. Huwezi kusema mimi nitakusanya watoto alafu nitampa yaya anilelee, unaelewa?
Mm.
Huyo hatakuwa na uchungu nao.
Ndio.
Maana yake uchungu huyu mama aliyelea, kuna maisha ya mtoto ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo kuna Ukristo wa mtoto tumboni mwa mama. Kwa mfano, mtoto wa kiume miezi 2 tu akiwa tumboni mwa mama anaanza kujitengenezea chachu ya testosterone ili kujipambanua kama mtoto wa kiume. Na miezi 3 mpaka 6 tumboni mwa mama anaanza kujitengenezea viungo vyote unavyoviona vinakuwa karibu kamili, ubongo na kadhalika na nini. Kwa hiyo kama huyu mtoto huko ndani mama alikuwa amevurugwa, akazalisha homoni cortisol nyingi, anavuruga hata ubongo ambassador, huyu mtoto anaweza kutoka na utindio wa akili. Halafu wewe umesema amezaliwa hivyo, mimi nachukua naenda kulea mtu mwingine. Ni bora angeendelea na ile attachment. Wale wana sosiolojia wanasema huwa mengi yanakuwa ni socially constructed, inajengwa na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo hata tabia, mienendo na kadhalika ataipata kwa wale wanaomzunguka. Kwa hiyo kama ukimkata kwanza kwenye hilo, unamnyima. Sheria ya nchi sasa hivi, ukichukua sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 kwa Tanzania kwa mfano, mtoto ana haki ya kuwa na wazazi wake. Yaani ni haki yake mtoto kuwa na baba na mama wamlee katika makuzi. Imeandikwa katika sheria ya nchi. Lakini Mungu pia anasema watoto nawapa kama zawadi, mnilelee. Kwa hiyo tunamlelea Mungu, sio wa kwetu sisi. Maana wengine wanasema eti ndoa ijibu.
Na sio kwa ujanja wetu.
Yaani utafikiri watoto ni
Sasa
Na huyu
wako mwenyewe.
sasa nani
Twende lile swali la yule mtu wa huruma.
Selina, mimi naogopa tusitoke sana nje ya nyumba aminifu. Sisi hapa tunataka kujenga familia bora katika nyumba aminifu.
Bora nyumba aminifu.
Hawa watazamaji wasitutoe huko, kwa sababu wanatueleza maisha mengine kabisa ambayo sisi katika nyumba aminifu tunataka tuyaishi, tuyakomaze na tuweke ndani mle watu wakae vizuri. Sisi tunapigania watu wafunge ndoa, waishi kwenye utaratibu kama alivyosema Mama Vita. Hawa ambao waishi kwenye utaratibu ndio wanatuletea maswali mengi. Unaona? Kwa hiyo tunachokitaka kukisema kwa marefu sana hapa ni kwamba watu wetu, watazamaji wetu, kwanzia kule kwenye uchumba, kwanzia kule kwenye urafiki.
Wafuate msingi, si watoke kwenye hizo single mother mother nini sijui.
Yes. Nataka tuzungumzie msingi ule. Wafate msingi ule ule, wafate malezi yale kwamba wewe ni kijana, msichana, mvulana, anzeni vizuri, anzeni kwenye urafiki, muende kwenye uchumba, muingie vizuri kwenye ndoa kusudi kuepuka ya maswali. Na hapo ukitizama maswali yote yani yako nje ya ule utaratibu. Hawafuati taratibu. Watu wanaofuata utaratibu.
kwa hiyo hizo ni nyufa zile tunazozizungumza
Exactly. Nazungumzia nyufa.
Ambazo sisi kama unavyosema tusizipe nafasi kubwa. Kwa sababu Mungu aliposema tazama, haifai huyu aishi peke yake.
Kabisa kabisa.
Sasa huyu Mungu aliyeona kabisa kabisa tu kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi ya 25 akasema haifai huyu aishi peke yake, nitamtafutia msaidizi. Sasa huyu Mungu ndo aliona kuna upungufu.
Na Mungu anataka watu sisi tuishi mle ndani kusudi tupate raha na utamu wa maisha ya ndoa.
Jamani, yule nani wa Mwanza huyo alisema kwa nini kanisa linakataa kutoa baraka
Tukae vizuri.
Kwa binti anayetaka kuolewa na dhehebu
binti Mkatoliki anayeolewa na dhehebu lingine?
Hii kanisa gani la Katoliki? Hamna kanisa la
Yaani liko hivi.
Baraka anayetoka nje.
Hujaelewa swali.
Amesema kwamba
Binti Mkatoliki anayeolewa na dhehebu lingine anasema kwa nini kanisa linakataa kutoa baraka?
ni kwa sababu yeye kajitenga. Sikiliza, unajua unaweza ukajitenga na kanisa. Sasa ukijitenga, sasa sisi tena unataka baraka ya kwetu ya nini? Kwa sababu hufuati taratibu zao. Ni sawa.
Yaani baraka utaenda kuzitafuta kule unakoenda.
Mambo ni yale yale.
Kwa sababu wewe kwa mfano, haiwezekani ukafanya kazi kiwanda cha soda ukaenda kudai mshahara kiwanda cha bia. Yaani kama ni kwa shetani, nenda kwa shetani. Na mshahara wa dhambi huko huko.
Huko huko.
Alafu kama unataka huku na baraka.
Sasa simejichagulia maisha bwana.
Sasa haiwezekani ukasema mimi Niko kule, lakini naomba tena nyinyi mnibariki. Tukubariki vipi?
Tunakubariki.
Na ndio maana katika kitabu cha Raha ya Sakramenti katika Nyumba ya Aminifu ambapo vinaweza kupatikana Msimbazi na St.
Unaona?
Joseph, huwa tunaeleza taratibu zote za safari ya ndoa na utofauti wa Kanisa Katoliki katika taratibu zile za kuendea maisha ya ndoa. Hapo ukijichambua na kujitafakari mwenyewe, unajua je, mimi niende huko au nibaki kwangu? Je, naitaka baraka ya wapi? Kwa hiyo wewe mwenyewe utatafakari na kufanyia maamuzi. Lakini kama usipofanyia maamuzi na kutafakari zaidi, huwezi kufikia kile ambacho unakitamani.
Labda kitu cha kuongeza tu ni kwamba ndoa, kuna ndoa aina mbalimbali, karibu 4 5, si ndio? Ziko za Kiislamu, ziko za Bomani, ziko za nini. Kwa hiyo ndoa ya Kikristo Katoliki ina maadili yake na taratibu zake.
Ndio.
Kwa hiyo nje ya hapo unataka baraka ipi? Kwa sababu ukiwa ndani ya yale maadili na taratibu na sheria na miongozo iliyopo, kwa nini ukose baraka?
Na ndio maana kwenye zile amri za kanisa, ile ya shika sheria Katoliki
Katoliki za ndoa.
Katoliki za ndoa
za ndoa, kabla hujafikia swala la ndoa, nenda kaitafakari ile sheria.
Kabisa.
Sheria Katoliki za ndoa ni zipi?
tunaimba toka kwa muda wa kwanza.
Zipo. Zipo kabisa sheria Katoliki za
Tuna sheria kama 110 za ndoa ya Kikristo Katoliki. Sasa hizi sheria tunazifuata, tunazijua.
Walau kwenye ile amri za kanisa kuna hii ambayo anaisema dada Asela. Yaani ukiisoma ile na kuitafakari tu ile utapata mwongozo kamili.
Hata kuna kitabu kile kilichoandikwa na Askofu Msimbe kinaelezea kabisa sheria Katoliki za ndoa. Kwa hiyo tunawaasa vijana na wengine wote, ukisoma zile amri za kanisa, sasa hizi sheria Katoliki za ndoa ni zipi, kasome ili uzifahamu, maana ni
Hebu rudia tena swali lake hilo, amesema nini?
Swali lake amesema linakataa kumpa baraka.
alisema kwa nini kanisa linakataa kutoa baraka binti Mkatoliki anayeolewa na dhehebu lingine.
Sawa.
Kwamba kama ndoa imeruhusiwa katika kanisa Katoliki ya kufungwa katika kanisa Katoliki, itafata taratibu na itabarikiwa, kwa sababu itafungiwa kanisa Katoliki, watoto watabatizwa kanisa Katoliki, na huyo wa dhehebu jingine anatakiwa asije kumzuia huyu kuendelea kushiriki maisha ya sakramenti. Umeona?
Ndio hizo nitaka kumweleza.
Kwa hiyo hiyo sasa hizo taratibu ndio zipo. Kwa hiyo wewe kama umejiamulia, ndio maana tunasema kuna ndoa inayofungwa inayounganishwa Mungu, ndio hii inatamkwa kwamba aliyounganisha Mungu mwanadamu asite. Lakini kama umejiunganisha tu wenyewe, hiyo inakuwa shida. Huwezi kusema tumejiunganisha afu tunataka baraka yenu.
Haya basi, labda nadhani muda wetu pia ukiwa unasogea zaidi, tuangalie swali moja bila shaka, tuna dakika chache kidogo hapa. Anasema tumsifu Yesu Kristu.
Milele.
Ikiwa mwanamke au mwanaume bila ndoa mkapata watoto mkaja kufunga ndoa baadaye, je, wale watoto ni wa ndoa au watakuwa ni wa suria? Kavishe wa parokia teule Utatu Mtakatifu Morombo, Arusha.
Tatu Mtakatifu.
Ndoa ikishabarikiwa na yale matunda yote wane watoto wenu, kwa hiyo mtahesabu wako kwenye ile ndoa yenu. Lakini wewe una mkataba na Mungu kwamba eti tuzae tu afu baadaye huko mbele tutarekebisha. Mnarekebisha nini? Tunaambiwa hivi, maisha yetu ni kama mtini. Injili ya Luka sura ya 13 aya ya 6 hadi ya 9 inasema hivi, kama mtini, mwenye bustani alifika akasema, mbona huu mtini hauzai? Akasema kata kule. Yule mtunza bustani akamwambia, bwana mkubwa, naomba tuupalilie palilie turekebishe tu. Kwa hiyo unaweza kukuta katika kupaliliwa paliliwa, kurekebisha rekebisha, wewe pengine ndio hivyo umezaa, umefanya hivi, unasubiriwa uweze kuzaa matunda ya Roho. Unasubiriwa uweze kumrudia Mungu. Sio kwamba Mungu anafurahia unavyoishi. Sasa kuna wengine wanajidanganya, wanasema mbona tunaishi tu hivi, na nawili, pesa tunazo, tunajenga, tunafanya, tunaishi kwenye dhambi. Wewe ni kama mtini, Mungu anakupalilia palilia tena kusogeza sogeza, ili ikifika mahali uweze kuzingatia kwamba uzingatie moyoni kama mwana mpotevu. Tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, si ndio? Ndio tu juma la tatu, Dominika ya tatu ya Kwaresma, takaso la pili kwa wale wenzetu wa Katukumeni. Sasa kama ndivyo, tunatakiwa tukumbuke kwamba tunatakiwa kumrudia Mungu, ndio kurarua mioyo kwamba haya maisha ya dhambi ni yaache. Mwana mpotevu alivyozingatia moyoni, Injili ya Luka sura ya 15 aya ya 12 mpaka 32, alisema sasa nitaondoka. Akararua moyo, akaamua kuondoka, kuacha huko masuria nani wote, akaachana nao, karudi kwa Baba. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Kwa hiyo pale Kutokana na swali lake ile Kwamba wale watoto wake walikuwa wengine labda wana watoto watatu kabla hajafunga ndoa.
Na Pengine dakika moja.
Sasa kafunga ndoa akachanganya labda na watoto wengine wawili, jumla watoto watano. Kwa hiyo basically anasema hawa watoto wote ni watoto wa ndoa. Kwa hiyo jibu lake ni kwamba pale hata wanapokula kile kiapo, pale anapoapisha kwamba sasa mnabariki ile ndoa, anasema je, mko tayari kuwalea watoto mliopata na hawa ambao mtawapata huko mbele? Kwa hiyo mmeitikia ndio. Maanake sasa wote wale wanaingia katika ile ndoa yenu takatifu.
Haya, dada, pengine una kitu cha kuongeza dakika moja?
Kwa dakika moja tunapenda kuwaasa watu wajitahidi sana kuhakikisha wanaoa au kuolewa na watu ambao wako kwao, lakini kama imebidi, kama imeshindikana, basi wafate zile taratibu ambazo kanisa limeweka. Wakifata taratibu, hakutakuwa na matatizo yoyote kwamba watapata ruhusa kutoka kwa maaskofu wa sehemu mahalia.
Melania, tufunge kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingia hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Familia bora Katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu. Familia bora. Na mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Selina Joseph Matuja ndani ya studio, nilikuwa pamoja na wataalamu wetu ambao wametupatia mambo mazuri kabisa kuhusu mambo ya ndoa. Nilikuwa pamoja na
Paul Crispin Mfungahema, mume wa Lilia Sela Misini.
Lilia Sela, mke wa Paul Crispin Mfungahema.
Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Nami Melan John Dalali, mke wa Pasco Maziku.
Haya, hatuna la ziada, basi tunakutakia tu utazamaji mzuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unihurumie
Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea wewe Mungu wangu
Na jirani zangu
niliyokutendea.